Mimi Dennis simfahamu.
Nisikilize, sijaja kucheza hapa, nitakukamata. Huu mradi rais alivyokuja hapa alitoa maelekezo. Hii ni fedha yetu, tunakatwa sisi kodi. Ninyi mnamsinichi, mnamuona yeye ni sinichi na mnamwambia mpaka yule kwamba hakikisha huyu anaondoka hapa. And I'm telling you, no one will live here. And that guy has to work here. We are not here to pray. Nahitaji mtu mwingine. I don't want this guy. I don't want this guy.
Naam, kutoka mkoani Rukwa, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amebaini mianya ya uhalifu na makandokando yanayoendelea katika ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga. Baada ya kugundua vitendo hivyo, Chirukile alifanya ziara ya dharura katika mradi huo wa ujenzi ili kuchukua hatua mapema kabla ya kuleta madhara makubwa na hasara kwa serikali. Katika ziara hiyo alitoa onyo kali kwa wote wanaotajwa kuhusika na uhalifu katika mradi huo, akisisitiza kuwa hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao. Hii ni Gachi TV na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hapa kuna wizi mkubwa unaendelea, na nahisi ndio maana mkutaka kuweka uzio kama huo wakati wa ujenzi, na wizi huo upo kwenye upande wa mafuta na vifaa vingine vyote. Na wale wanaoonekana ni wazalendo mnawapandikiza majina ya kipumbavu. Dereva anaitwa Dennis, yuko wapi? Usidi umekuja na gari ya kutosha, kwa sababu napouliza nataka majibu. Injinia Mshana yuko wapi? Salama, hem, sogea hapa. Ehe, wewe Mshana, kuna mtu mwingine anaitwa nani? Nipe simu yangu hiyo. Dennis ni nani kwako?
Dennis.
Dereva anaitwa Dennis. Wewe mdogo wako au mtoto wa dada yako anayefanya kazi ya dereva ni nani hapa? Ehe, mna mipango gani? Kina nani wanachanga hela? Mnachanga hela kupeleka mahakamani na sehemu nyingine kwamba yule kijana afungwe, na wewe ndio unasimamia hiyo habari.
Mimi
Ndio nakwambia.
wale hiyo taarifa sina kabisa.
Hauna taarifa, huwezi kukiri. Sawa? Yaani wewe nisikilizeni. Huu mradi utaisha kadri ulivyopangwa. Tumeelewana? Huu mradi utaisha kama tulivyopanga. Juzi kuna mtu umetaka kumpiga hapa. Na kwa kuwa na sasa madereva wote wapite hapa. Madereva wote wapite huko. Brother, nimehoji mara ngapi kwa nini hamweki uzio hapa? Wewe si ndio unasimamia watu huko kila siku. Kwa nini vifaa vinaibiwa hapa? Na mafuta yanaibiwa sana hapa.
Hawajasema kwamba wanaibiwa.
Hawajasema kivipi?
Mimi sijaambiwa.
Si kuna mtu mnamuita chawa nyinyi hapa?
Mimi sijaambiwa kwamba wanaibiwa. Sasa ningesema nini kwa ningeripoti ofisini kwamba wanasema wanaibiwa, lakini mimi sijaambiwa.
Si kuna mtu hapa mnamuita chawa?
Wao wanamuita, sisi tunamsikia, lakini sio sisi. Sisi tunasikia chawa chawa chawa, lakini sisi hatumjui.
Wewe juzi umeniambia nini? Juzi umeniambia nini? Wewe si uliniambia bwana nitaka kuuawa hapa leo.
Juzi nilikwambia kwamba nilipigwa mtama pale. Mimi nilisimama pale nje ya ofisi pale wakati kulikuwa na watu wamegoma.
Ehe.
Nataka kupiga, nikapiga picha hapo. Wakati wamekuja polisi hapo, vijana nani wafanyakazi wamegoma wengi, wamejaa hapa wengi. Mimi kutoka ofisini, kwa nini watu wamegoma?
Sababu za kugoma ni nini?
Nilipouliza naambiwa kwamba kuna dereva amepigwa kisu. Nikamwona wewe amepigwa kisu, akuja amesimamisha gari pale. Kama mbona anakimbiza gari namna hiyo?
Anaitwa nani yule dereva?
Simjui majina, siwajuagi.
Hivi mnaelewa? Wewe mwajiri TANROADS, unaelewa hiki kinachoendelea hapa? Eh? Hivi wewe unaweza kuwa na watu unafanya nao kazi? Ehe, wewe engineer nani yule safety? Aliyepigwa kisu anaitwa nani? Dennis. Wewe kwa nini unaambia umjui Dennis?
Simjui Dennis kabisa. Madereva wote hakuna dereva anayefahamu jina lake kabisa kwa mkandarasi, labda wanaofanana.
Dennis yuko wapi? Eh? Kwa sababu chanzo ni Dennis kuto kuwekewa mafuta baada ya kuwa amelewa, lakini wewe una ujamaa naye na kuna mchezo unaendelea nao, nitakukamata.
Mimi Dennis simfahamu.
Nisikilize, sijaja kucheza hapa, nitakukamata. Huu mradi rais alivyokuja hapa alitoa maelekezo, umesikia?
Ndio.
Hii ni fedha yetu, tunakatwa sisi kodi.
Alafu anapokuwepo mtu anasimamia utaratibu, nyinyi mnamsinichi, mnamuona yeye ni sinichi na mnamwambia mpaka yule kwamba hakikisha huyu anaondoka hapa. And I'm telling you, no one will live here. And that guy has to work here. We are not here to pray. If we want to play with this government, I will report you to your country. Acheni mambo yenu hayo. Na polisi huko nimesikia kuna mchezo, kuna mtu anahusika huko. Huyo kijana arudi hapa, afanye kazi hapa. Arudi hapa. Alafu nione atakayemgusa. Wewe utasimamia usalama wa huyo kijana. Arudi hapa. Na nikisikia, nasikia mnachanga hela, sijui mna wakili wenu, mnamwambia Mchina hakikisha huyu anaondoka hapa atatuharibia kazi. Na ni wewe hapo unaendesha hizo habari. Sasa utaondoka wewe, engineer mkuu. Bwana huyu wewe consultancy yuko kwako, yuko kwa nani? Yuko kwako. Nahitaji mtu mwingine. I don't want this guy. I don't want this guy. Anakurudi na watu wanaiba wa. Wewe unaweza kuniambiaje umjui Dennis wakati wewe ndio unawasimamia kila siku?
Yaani sifahamu, hakuna dereva
Sikiliza brother, sijaja hapa mimi kwa bahati mbaya, sawa eh? Eh bwana, ninyi madereva mmekuja kutafuta riziki za familia zenu. Sasa mnakuja hapa mnaiba, wakati mnakuja mikono nyuma, mkishapata mnafanya. Na hii sio mara ya kwanza kwenye miradi mikubwa. Nimefanya kazi Chemba wakati najengwa barabara ya Dodoma kwenda Babati, nimekamata madereva wengi wakiiba mafuta, wakiiba saruji na viongozi wao including wa China. Nimekwenda Kwimba, nimefanya kazi wakati mradi wa reli kutoka Mwanza kwenda Isaka. Tumekamata watu wengi sana, na baadhi ni watumishi wetu kwenye taasisi nyeti. Wengine walikuwa na vyeo vikubwa tu ngazi ya mkoa huko, waliondolewa kwenye nafasi zao. Sasa sisi hatujaja hapa kucheza, sawa eh? Huu mradi aliyowekea jiwe la msingi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alitoa maelekezo mradi huu ukamilike kwa wakati. Na tumehoji mara nyingi hapa, kwa nini hapaweki fensi kama hii? Kwa nini haiwekwi? Na iko kwenye mkataba. Kumbe mna mambo yenu mnafanya huko eh? Alafu mafuta, wewe safety, mnaweka mafuta lita ngapi kila gari unaliwekea kila siku? Kazi za siku hiyo, kwa sababu mtu anachukua mafuta anawekewa full tanki, anakwenda saa 6 anarudi kunywa mafuta. Sasa wewe mbona juzi alirudi saa 6 kunywa mafuta? Huyo Dennis, kwa nini alirudi saa 6 kunywa mafuta? Alikuwa ameenda wapi? Mpanda, ameenda Mbeya. Hiyo gari full tank ni lita ngapi? Hayo malori yenu hayo. Eh? Kwa sababu mimi niliwauliza hapa juzi, nimekaa na ninyi, nikawauliza ninyi, naambieni ni lini vifaa vimechukuliwa store vikarudi. Namtaka storekeeper anaambie kwamba vifaa hivi bwana leo vimechukuliwa, hatujamaliza kazi, tumerudisha kwenye saruji. Hasa saruji haijawahi kurudi hata siku moja, na kila siku mnatuambia wakati mwingine mvua imenyesha sijui nini. Ninyi mnatusababishia delaying techniques, mradi haukamiliki kwa wakati kwa sababu mna sehemu mnanufaika. Alafu wanaofanya upuuzi ni Watanzania wenzetu. Sasa ninyi wote mnaochangishana changishana hela, sijui kuna wakili anataka milioni 1, ninajua kila kitu kinachoendelea. Hizo hela zikawanufaisha wazazi wenu na watoto wenu na wake zenu na waume zenu.
Tutawashughulikia kweli kweli, yaani tutawashughulikia kweli kweli. Yaani mnaiba alafu mnachangishana kumuumiza mtu ambaye anatoa taarifa za wizi. Haitokubalika. Mmekuja kutafuta riziki, tafuteni riziki kwa amani.